Uhuru wa Yesu, tupungiane mikono namna hii, tusimame, tusimame. Niombe vijana tuje hapa, hatukuwa na wimbo wa semina, tukamsifu Mungu wimbo moja. Niombe watu wa vinanda mkae vizuri, tunaimba kama vile tutamsifu Bwana tena. Piga kinanda kama vile hutapiga kinanda tena. Natamani vijana wote tuje madhabahuni tukamsifu Bwana, tukamsifu Bwana, tukamtukuze, tukamwimbie Bwana, tukamwambie Bwana anastahili, maana yeye ni mkuu mno. Biblia imetutaja vijana kwamba tunazo nguvu, nayo neno la Bwana linakaa ndani yetu. Mimi si mwimbaji mzuri, lakini nitapoanzisha wimbo huu kuna mmoja atanisaidia. Nasubiri wa vyombo kama mko tayari nianzishe.
Uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda, uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Kanisa zima tumwambie Bwana, uninyunyizia maji Kama mti kando ya maji, ndivyo ulivyo. Mnyunyizi wangu nakupenda. Mwambie Bwana kama mti kando ya maji, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Mnyunyizi wangu. Wewe ni mnyunyizi Bwana, tunakupenda Bwana. Endelea kumwambia Bwana ndani ya moyo wako kila moja moja. Fungua moyo wako tunapoenda mbele za Bwana kujifunza neno lake. Bwana, tunajua unatupenda. Wewe ni Mungu ulinunua kanisa lako kwa damu yako ya thamani. Tunakutukuza Yesu, tunakupa heshima. Umetukusanya Bwana mahali hapa ili tukuabudu wewe, ili tukuazimishe wewe Bwana. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante kwa yote ambayo Bwana yamekwisha kuendelea katikati ya ibada hii. Wanao tumekusifu, tumekutolea dhabihu na sadaka na shukrani. Ni wakati wako Bwana wa kipindi cha neno. Roho Mtakatifu, tunaalika nguvu zako na uweza wako, mamlaka yako, mbingu zako Bwana zikatufungukie, neema ya kusikia, neema ya usikivu, neema ya kupokea iwe juu ya wana wako, nami ee Bwana uwezeshe ninene vile ambavyo Bwana inanipasa kunena, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Makofi kwa Bwana wetu Yesu. Baba mwenye mke mmoja na watoto wawili. Karibuni Goma, karibuni Rock Church ya Kanani na pastoreti ya Nyangulugulu, ndiko ambako natumika. Mpendeza Bwana nisimame siku ya leo katika madhabahu yake kwa ajili ya neno lake, tushirikishane neno la Mungu sawasawa na vile ambavyo Mungu ametuandaa. Na tuitamani asubuhi ya leo tujifunze neno kuu ama somo ni nguvu ya imani. Ndio maana katikati ya ibada naona vijana wamevaa nguo zao nzuri ambazo zimeandikwa nguvu ya imani, lakini kuna kwaya moja waliposimama nao waliimba nguvu ya imani. Katikati ya ujumbe nikasikia ujumbe wanagusia nguvu ya imani, na mimi nikatamani sana tujifunze ili somo nguvu ya imani.
Kitabu chetu ama kitabu chetu au somo kuu ni ile Mathayo sura ya 9 ule mstari wa 27 hata 29. Basi na lengo la somo hili ni kuimarisha imani ya mwamini ama imani za vijana. Lengo la ujumbe huu kwamba jinsi imani ilivyobeba ushindi. Lengo la mwandishi ama lengo la ujumbe huu ni kwamba analenga kuimarisha imani ya mwamini ama Mkristo ama kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao mlikuwa kwenye semina tuliokuwa pamoja, tuliangalia maana ya imani ni nini na tukaangalia nini maana ya nguvu. Tuliona tukasema imani kwa mujibu wa kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 na ule mstari wa kwanza, ndipo ambapo majibu ya nini maana ya imani yalitoka pale, kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini tulijiuliza imani inatoka wapi? Tukasema imani inatoka kwa Kristo, na tuliangalia katika kitabu cha Warumi ile sura ya 10 na ule mstari wa 17 ambapo mwandishi Paulo anasema na watu wa Rumi, anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Tukaona chanzo cha imani. Kwa hiyo imani inatoka kwa Kristo na Kristo ni imani. Ndio maana tumekuwa na kauli mbiu tukisema hasa kwenye somo hili kwamba imani ni maisha, maisha ni imani. Tulikuwa tunasalimiana hivyo kwa wale ambao walikuwepo kwenye semina, tulikuwa tukisema maisha ni imani na imani ni maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuliona pia kwamba nini maana ya nguvu. Tukasema nguvu ni uwezo uliomo ndani mwa mtu, ni uwezo uliomo ndani mwa mtu. Na tukasema mfano wa wakati mwingine mhubiri anahubiri mahali hapa madhabahuni, na baadaye huduma inaendelea, anaomba nipate vijana watano wenye nguvu waje wanisaidie. Na sasa utaona vijana, mabinti wa kike na wa kiume wanajitokeza kwa ajili ya kufanya hiyo huduma ambayo imetiwa. Maana yake kwamba wanatambua ndani yao zimo nguvu, wana uwezo wa kufanya kile ambacho wameitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa natamani sasa siku ya leo tuangalie mambo machache jinsi imani ilivyobeba ushindi. Imani yenye nguvu. Kanisa la Mungu lisikilize, vijana wenzangu, imani yenye nguvu imebeba ushindi. Na tulisema imani ni kivuko, kama ambavyo mnaona watu wanavuka kivuko cha Kamanga kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine, ndivyo ambavyo imani ilivyo. Imani inamvusha mtu kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Unaweza sema imani ni kivuko kinachomwezesha mtu kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini imani ni mbegu ambayo inapandwa ndani ya mtu. Ukisoma kitabu cha Timotheo ile sura ya 4 utaona Timotheo wa kwanza, utaona Paulo anamwambia Timotheo mtoto wake wa kiroho, hata imani ulionayo umeitoa kwa bibi yako, kwa bibi yako Yunike, na aliirisi kwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani inaweza risishwa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, lakini lazima Mkristo atambue, lazima vijana watambue, ziko imani mbalimbali ambazo zipo hapa duniani, lakini sisi tunahitaja imani ambayo tumeiamini ya Yesu Kristo Bwana wake peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie jinsi imani ilivyobeba ushindi. Jambo la kwanza, kama aliye na imani, imani itakuwa imebeba ushindi Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyeamini kama hatakata tamaa katika yule ambaye amemwamini, katika jambo ambalo analiendea, ndipo imani ya mtu yule itamvusha na kumfikisha katika eneo la ushindi. Ile Injili ya Mathayo sura ya 9 ule mstari wa 28 hata wa 29. Msomaji wangu unaweza kunisomea Injili ya Mathayo sura ya 9 ule mstari wa 28 hata 29. Karibu.
Injili ya Mathayo ile sura ya 9 mstari wa 28
Na 29.
Mstari wa 29.
28 hata 29.
28 mpaka 29.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndiyo.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia.
Ndiyo, taratibu. Biblia inasema naye alipofika nyumbani wale vipofu walimwendea. Ndiyo.
Yesu akawaambia,
Yesu akamwambia,
mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
mnaamini kwamba ninaweza kufanya hili?
Wakamwambia,
Wakamwambia, naam Bwana.
naam, naam Bwana.
Ndiyo.
Ndipo alipowagusa macho
Ndipo alipowagusa macho.
akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate.
Ndiyo. Kwa kadiri ya imani yenu mpate. Tumpe Yesu makofi.
Amen.
Biblia inasema kianzia ule mstari wa 27, 26 na kuteremka, utaona wakati Yesu anatembea alikutana na vipofu wawili ambao walisikia habari za mwana wa Adamu Yesu Kristo anapita, wakaanza kupaza sauti zao wakimwambia, mwana wa Daudi uturehemu, Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Lakini Yesu ni kama vile alikuwa hawasikizi wala hakutaka kusema jambo lolote kwa ajili yao. Yesu akaendelea kusonga mbele, wakapaza sauti wakamwambia, Yesu mwana wa Mungu uturehemu. Yesu hakutaka kuwasikiliza. Baadaye wakafuatana naye nyuma. Wakati Yesu anaenda, wakaendelea kumwandama. Alipofika nyumbani, anawauliza maswali. Ule mstari wa 28 ndipo sasa Yesu anauliza, anasema naye alipofika nyumbani wale vipofu walimwendea Yesu akimwambia na anasema 28, naye alipofika nyumbani wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, naamini kwamba naweza kufanya hili. Kile kitendo cha wale vipofu kumfuata Yesu, alitaka kuona kiwango cha imani yao. Pengine ningepata kwa vijana wa sasa ama kwa mtu yoyote ambaye amefuatilia jambo fulani, ameomba Mungu jambo kwa muda mrefu, ni kama vile Mungu amsikilizi, amekata tamaa juu ya jambo hilo. Ni kama Yesu alikuwa wasikilizi walipomfuata, na ndipo sasa anajaribu kuuliza, je, naamini ninaweza kufanya hili? Yesu alitaka kuona kiwango cha imani yao, lakini kwa sababu hawakukata tamaa, ndipo sasa ule mstari wa 29 anasema kwa kadiri ya imani yenu mpate. Tumpe Yesu makofi. Kijana ambaye hawezi kukata tamaa, hawezi kuvunjika moyo. Kuna jambo fulani kijana unalifuatilia kwa muda, mama, baba, kaka, liko jambo la kifamilia ambalo umeomba mwaka juzi, umeomba mwaka jana, umeomba mwaka huu, ni kama vile Bwana hajakusikiliza. Usikate tamaa, Bwana amekusikiliza, anatamani utembee naye hadi ufike naye nyumbani kwake. Haleluya!
Amen.
Usivunjike moyo. Anatamani Yesu utembee naye, anataka angalia uaminifu wako, angalia imani yako, angalia uaminifu wako juu ya jambo hilo. Unajua Yesu Imani ni kivuko, inamvusha mtu. Imani ni daraja linalomvusha mtu kutoka sehemu moja kwenda eneo jingine. Jambo la pili, lakini kabla tujatoka hapo, katika changamoto ambazo vijana wengi ni wahanga wa matukio, wanapambana changamoto, wanatamani wengine kujiua, wengine wametamani kunywa sumu, wametamani kuhama nikapange, kwa sababu ni kama wazazi wananichukia. Nataka nikwambie kijana mwenzangu, yuko Yesu mwana wa Mungu ambaye aliyachukua masikitiko yetu vijana pale msalabani, ameahidi kukuvusha. Namkumbuka dada moja ambaye nilishuhudia habari zake. Yeye amesoma na nilisema siku zile, ikafikia mahala ametafuta ajira, ajira zimegoma, akawa akihitaji hela ya kujikimu anamsemesha mama, akihitaji pesa ya kujikimu anamsemesha baba. Siku moja ameenda kuona wazazi, wakamjibu, leo mtoto wetu tunaona kama vile hatuna hicho kiwango cha fedha, naomba uvumilie. Binti akakasirika, akakasirika, akakimbia ndani. Alipokimbia ndani, akachukua vyeti avichome moto. Anasema naona kama vile sina faida kwenye hii familia, mmenisomesha, najua mmenisomesha kwa fedha yenu wazazi, lakini kama vile na wauzi, acha nikichome. Anataka chome cheti cha UDSM kwa sababu hajampa shilingi 5,000 ya mtindi. Imani yenye nguvu inamkataza kijana aliyemwamini Yesu. Ewe kijana wa Nyabulogoya, imani yenye nguvu inakuzuia kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, imani imebeba ushindi. Kama anahitaji hatakuwa na mashaka. Hiyo imani itakuwa na nguvu kama anayeomba, anayehitaji, yule mwamini atakuwa hana mashaka moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Biblia ukisoma kitabu hiki kuanzia mstari wa 23 utaona wakati Yesu anaingia mjini kwao, alianza ule mstari wa kwanza akamponya mgonjwa aliyekuwa amepooza. Ukienda ule mstari wa 23 unaona anakutana na mtu mmoja anaitwa Jumbe, alikuwa amefiwa na binti yake. Aliposikia Yesu mwana wa Mungu anakuja, alikimbia ili amsujudie na akamweleza, binti yangu sasa amekufa. Yesu akamwambia, naomba tuondoke pamoja. Alipofika akakuta wameshaalika msiba, wamekusanyika, wamepuliza filimbi, watu wanaomboleza. Akawaambia watu, naomba muondoke. Wakaanza kumcheka, akaanza kumcheka. Alipofika kwa yule binti, akamwinua, akamshika mkono, akamwambia, binti inuka. Binti aliinuka kwa sababu ya imani ya mzazi wake ambaye aliamini kwamba nikimfuata Yesu anaweza kurejesha uhai wa binti yangu. Vijana wengi ama kanisa leo tuna mambo tunaomba, lakini bado yako mashaka. Tunatamani tutumie vitendea kazi vya imani. Imani ya kweli, imani yenye nguvu haichanganywi na maji, haichanganywi na mafuta, haichanganywi chochote. Imani yenye nguvu inajitosheleza kumvusha mtu, haichanganywi. Imani yenye nguvu haichanganywi. Imani yenye nguvu haitegemei kitambaa. Imani yenye nguvu haitegemei maji. Imani yenye nguvu haitegemei udongo. Imani yenye nguvu inatoka kwa Yesu Kristo, nayo inatuvusha vijana. Uhuru wa Yesu, kanisa la Mungu. Kwa hiyo lazima yule ambaye, jambo la pili, lazima ufahamu, anayeomba lazima awe asiwe na mashaka, awe na imani yenye nguvu ndani mwake kwa yule anayemwomba. Ule mstari wa 28b, Mstari wa 28b, karibu msomaji.
Neno la Mungu linasema, naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana.
Amen. Ule mstari wa 28 ukisoma kile kipengele B anasema Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Anawauliza, mnaamini kwamba ninaweza kulifanya jambo hili? Ndiyo, alikuwa anaangalia ndani ya mioyo yao kwamba wanaoomba, je, wanaamini, hawana mashaka juu ya yule ambaye wanamuomba. Leo vijana wengi na waamini wengi tunaenda kumwomba Bwana, tunataka Bwana atufanikishe kwenye jambo fulani. Tumefunga, tumeomba, tumemwambia Bwana tunatamani tukuone kwenye ndoa. Bwana, natamani nikuone kwenye ndoa yangu, natamani nikuone kwenye ofisi yangu pale. Lakini huyo huyo anayeomba bado ana mashaka, anatoka nje ya ndoa. Huyo huyo anayeomba bado anamwibia bosi wake. Yesu hafanyi biashara hivyo. Yesu, imani ya Mkristo, hiyo biashara hafanyi. Utaomba leo, utaomba kesho, atakuacha mpaka utakaporudi kuipokea ile imani yenye nguvu ambayo ataiona Bwana na impe kutenda kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana, tupungie mkono namna hii. Vijana wa kanisa hili la Nyabulogoya, tupungie mkono namna hii. Natamani nizungumze na wewe kijana, moja ya watu ambao wameharibiwa mitandao, kama ambavyo tuliona kwenye somo la utandawazi. Vijana wengi ndio waathirika wa utandawazi, bado wanajishirikisha na mambo mbalimbali ikiwemo mavazi, lifestyle, vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Lakini ukiwauliza kuambia tunayo imani ya kutuvusha. Hapana, Yesu aliwaambia mtu anayesema ninayo imani nionyeshe na matendo ya hiyo imani. Ukisema unayo imani, basi tuonyeshe na matendo ya hiyo imani uliyoibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mashaka na wasiwasi ni mlango wa adui. Wewe unayeomba jambo lakini ndani yako kuna wasiwasi, kuna mashaka, huo ni mlango wa adui. Utaruhusu adui akushambulie na Bwana atatenda, kwa sababu bado hujaipokea ile imani yenye nguvu ambayo inaweza kumwokoa kijana, inaweza kumponya kijana, inaweza kumtoa kwenye shimo kijana. Iko imani imetajwa katika Israeli. Yuko mtumishi wa Mungu Ayubu, alikuwa na imani yenye nguvu. Tunapotaja kwa watu wenye imani, Ayubu na wale vijana Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na imani yenye nguvu. Hata walipokuwa utumwani, walipoambiwa na mfalme wa nchi kwamba sasa inawapasa kuisujudia na kuiabudu hii sanamu, lakini kwa sababu walimjua Mungu wa Israeli ambaye walikuwa wamempokea, walisema hatuwezi. Leo kijana, nilikuwa nasikiliza jana kwenye redio matukio, nadhani ni leo, Tanzania inaongoza kwa mabinti wanaoingia kwenye ajira kwa rushwa ya ngono, na imekuwa changamoto. Kijana kwa sababu anataka ajira, anataka kazi, anaambiwa kwa chochote niko tayari kwa lolote ili nipate ajira. Lakini vijana wenye nguvu.
Kujiegesha mkiwa mnangoja ajira ya serikali, watakachowaambia wale waajiri kwamba mlango wa ajira upo, lakini ikiwa ina masharti, mwambie Bwana, kama aishivyo sitakubali kuharibu utu wangu kwa sababu ya ajira. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliomwamini Yesu hawawezi kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo jambo la pili ni kutokuwa na mashaka. Jambo la tatu, ikiwa anayemwamini ataona, hataona ukubwa wa tatizo. Ikiwa kijana hautaona ukubwa wa tatizo ulionalo, vijana wengi ama watumishi wanaona ukubwa wa tatizo badala ya kumwona Yesu mwenye imani, badala ya kumwona Yesu aliye imani. Wanapopita kwenye changamoto, kwenye mazomeo, kwenye kuchekwa, kudharauliwa, kuzomewa, wanaliona tatizo, wanaliona tatizo ni mlima, wanashindwa kumwona Yesu. Lazima tuelewane, kijana ama Mkristo, unapopita kwenye changamoto, changamoto ya magonjwa, changamoto ya kukataliwa, wengine wameahidiwa uchumba, lakini ghafla huyo baba akachumbia ndani ya kanisa kwa mtu mwingine. Unapopita kwenye changamoto hiyo, wewe usitazame tatizo, mtazame Yesu, utazame msalaba, usitazame tatizo. Yule Petro walipotaka kuzama, alimwona Yesu akamwita, akamwambia Petro, una Bwana, niamuru nije. Yesu akamwambia njoo. Akashuka chomboni, akaanza kutembea hatua chache. Wasomi wa Biblia wanasema akaona tatizo, akaona lile wimbi la kuja, akaanza kupiga kelele, Bwana tunaangamia, Bwana tunakufa. Ndipo Bwana akainua mkono akaukemea upepo, nayo bahari ikawa shwari. Kwa hiyo Petro aliona tatizo kuwa kubwa kuliko kumwona Yesu. Wengi vijana, nazungumza na vijana kwa asilimia 80 kwa sababu leo ndio wiki letu la vijana na ndio kilele cha wiki letu. Maana vijana wengi tumepita kwenye changamoto, tunashindwa kuona msalaba, kuona imani yenye nguvu tunaibeba, badala yake tumetazama ukubwa wa tatizo. Halo, tupungie mkono namna hii. Wengi wanaona tatizo lilivyokuwa, anasema hivi, hapa naweza kutoka, naweza kuvuka, siwezi kuvuka. Lakini nataka nikwambie, yuko Yesu mwana wa Mungu aliyesulubiwa pale msalabani ili kwamba sisi tuokolewe na tuponywe na matatizo ambayo wanadamu yanaweza kutupata. Ule mstari ile Mathayo sura ya 9 mstari wa 18 hata wa 19. Msomaji karibu.
Mathayo sura ya 9 mstari wa 18 mpaka 19 unasema, alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia, akasema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake, naye ataishi.
Ndio.
Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake.
Amina. Biblia inatuweka wazi kwa habari ya huyu baba ambaye alikuwa na mtoto wake, familia ilimpenda, walitamani aendelee kuishi, lakini mara ghafla akaugua na yule binti akafa. Sasa ninachokiona mimi kwa huyu baba, hakuona ukubwa wa msiba, aliona ukubwa wa Yesu. Badala ya kuona ukubwa wa msiba, yeye alimuona Yesu. Aliposikia Yesu Asante sana. Hivi maiki yangu ina nguvu kweli? Au natumia nguvu nyingi? Ongeza kidogo. Support kidogo. Kidogo. Asante. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu utaona, asante. Huyu Jumbe, na Jumbe alikuwa ni mtu mwenye cheo kikubwa. Badala ya kuona tatizo, angeona msiba. Hebu tujiulize, wa baba, kijana wako uliyemsomesha, uliyetegemea, mzaliwa wa kwanza ambaye unamtegemea, mara ghafla anaugua, anaugua, anaondoka. Watu wamealika katika mtaa huu kuna msiba, lakini ghafla unasikia habari ya Yesu mwana wa Mungu yuko Kisesa anaponya watu. Hivi utaacha msiba uende kule? Akaamua kuacha msiba, akakimbia. Alipofika kwa Yesu akamsujudia, akamweleza, akamwambia binti yangu amekufa. Alipomwona Yesu akamwambia nifuate. Alipofika akakuta watu wanaomboleza, wanaomboleza, akaingia moja kwa moja ndani, akawaambia wale wamama ambao tukiendaga msibani huwa tunaweka kanga, tunaweka vitenge, tunakaa ndani mle, wako mle mle, hawatoki. Yesu akawafukuza, akawaambia naomba mnipishe. Akamwinua akasema inuka. Wale watu wakaanza kucheka. Mara ghafla yule binti uhai ukamrudi. Kwa hiyo lazima kijana, unapopita kwenye changamoto za kuzomewa, kuchekwa, kusemwa kwamba tulijua hataenda popote, tulijua ndoa yake haitaenda popote. Mimi ni mmoja ya watu ambao wakati najiandaa kuoa niliambiwa naoa hata hajaajiriwa, tuone kama watafikisha hata miezi 3. Lakini nataka nikwambie kijana, leo ni mwaka wa 6 toka tuingie kwenye ndoa, leo ni mwaka wa 6, bado tunamwona Bwana. Unatishwa, utamlisha nini? Utamvisha nini? Utamhudumia? Unasikia mazomeo, utamtunza. Vijana wenzio wanakuambia muda bado, unakatishwa tamaa. Nataka nikwambie, usiangalie ukubwa wa jambo. Wengine wamekataliwa mahali hapa, wengine wamesulubiwa mahali hapa, wengine wamesekwa, wengine wamekataliwa kwa sababu ya imani. Nataka nikwambie, acha kuangalia tatizo, acha kuangalia shida, ili ukamwangalia Yesu. Angalia Yesu ambaye ndiye imani yako, ndiye tumaini lako na ndiye atakayekuvusha. Mpe Yesu makofi.
Amina.
Wengi wanaangalia ukubwa wa jambo. Wengine walishajenga nyumba, alipoupima ule msingi kwa imani, alipoanza kujenga, baada ya kuyomba pyeli numbele akolimala nyumba yote hii, anakata chuma kimoja, anaanza kuinua, anaweka na bati. Nataka nikwambie kwamba uliyeinua jengo, endelea kumwambia Bwana, uliyeweka wazo ndani yangu kwamba naweza kujenga nyumba hii, wewe ndiye unaweza kunifikisha mahali ambapo Bwana amekusudia.
Amina.
Acha kuona ukubwa wa jambo. Imani yako yenye nguvu ndiyo ambayo itakupa ushindi. Jambo la mwisho, jambo la nne la mwisho. Lakini ile Waebrania, kabla tujaenda jambo la mwisho, msomaji wangu nisomee Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 6. Waebrania ile sura ya 11 na ule mstari, tunataka tuone mahali pale mwandishi anazungumza kwa habari ya imani. Waebrania ile sura ya 11 na ule mstari wa 6.
Waraka kwa Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Yeye yuko na kwamba.
Ndio. Asante, sema kidogo. Mwandishi wa kitabu cha Ibrania anasema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yeyote yule amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na ndiye hutuvusha na ndiye huwapa watu thawabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imani yako ni muhimu. Imani yako kwa Kristo ni jambo la muhimu sana kijana, ndilo ambalo litakuvusha. Tunategemea sana kuona imani yako. Wale waliofika mahala fulani walifanya kwa imani. Wakina baba Ibrahimu wametajwa, walifanya kwa imani. Tunatamani kuona kanisa la Nyabulogoya vijana wakiwa na imani zenye nguvu, watafungua miradi mikubwa, watafanya makubwa. Tunatamani kuona vikundi vya kwaya kwa imani yenye nguvu wanafanya mambo makubwa. Nimesikia hapa matangazo kwamba mnao ujenzi wa miradi. Tuamini Bwana kwamba katika huo anaweza kutufikisha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha kuona ukubwa wa jambo, mwangalie Yesu, ndiye anaweza kutuvusha. Jambo la mwisho, jambo la nne la mwisho, kwamba tunaangalia, kumbuka usisahau, tunaangalia jinsi imani ilivyobeba ushindi. Ikiwa Yesu atahuishwa juu ya mtu huyo, ndivyo ambavyo imani itakuwa na ushindi. Ikiwa Yesu atashirikishwa, ikiwa Yesu atahusishwa. Acha niwaambie mfano huu wa baba, mnisikilize vizuri wa mama, wazazi. Hakuna kitu ambacho mzazi hapendi kuona kijana aliyemzaa anafanya jambo bila kumshirikisha, labda lishahamia kwake. Akiona kijana anafanya jambo na bado anaishi naye bila kumshirikisha, wewe ukitaka kuamini, hata kama ilikuwa jambo jema, unaishi kwenu kijana, nisikilize, nenda kafanya jaribio, nenda kaanze kumwaga tipu za mawe nyumbani kwenu, hujamwambia baba wala mama. Ukiwa unafanya tipu ya pili lazima kuite, haya mawe unataka kufanya nini? Na wakati jambo la baraka unataka kufanya nini? Lazima wanatamani uwahusishe, uwashirikishe, na ndipo wakupe kibali, wakubariki ufanye hilo jambo. Ndivyo ambavyo Baba yetu wa mbinguni Yesu anatamani tumuhusishe, tumshirikishe kwenye kila jambo. Unataka kuoa, unataka kufanya nini, unataka kuanzisha biashara, lazima upige magoti, umshirikishe Baba aliye mbinguni, umwambie Baba, wewe ni baba yangu mimi, natamani kukushirikisha jambo jema, ikikupendeza Baba, mwakani majira kama haya natamani kufanya jambo hili, naomba Bwana ulibariki jambo hili. Natamani kuona watu wakimchapia Bwana makofi. Kafanye kijana mwenzangu, nenda kaanzishe ujenzi nyumbani, wazazi wote wapo, mama yupo, baba yupo. Kama watakuuliza, chukua namba yangu, utanipigia, unimwambie mwinjilisti, nilipoweka tofali, bajaji ikaweka tofali 200, wakati wanarudia, hata kama wapo, wakirudi lazima kuite, mkae mzungumze, tuambie umeweka tofali hapa, unataka kujenga nini? Wanatamani wazazi uwashirikishe, uwahusishe. Ndivyo ambavyo Yesu anatamani aone akihusishwa, kama ambavyo sisi vijana tukitamani kufanya jambo lazima tumuhusishe Baba, naye alibariki jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapenda hivyo. Kwa kufanya hivyo tutamwona Bwana akituonekania sana. Ule mstari wetu wa 27 Mathayo sura ya 9, pointi yetu ya mwisho hii, mstari wa 27.
Saba ile sura ya 9. Karibu msomaji.
Mathayo ile sura ya 9 mstari wa 27. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema, Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, turehemu mwana wa Daudi.
Amen. Anasema Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Nisikilize mtumishi wa Mungu mahali hapa. Kusema unirehemu mwana wa Daudi kwa Yesu haikutosha. Sawa sawa na wewe umeanguka dhambini, unaanza kusema Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Okay, utasamehewa, lakini sio kupokea hitaji ambalo, sio kupokea majibu ya shida yako. Walipoanza kumwambia Yesu mwana wa Daudi uturehemu, Yesu mwana wa Daudi, alitamani Yesu awashirikishe kwamba wamshirikishe kiwango cha imani walionayo. Alitamani Yesu wamshirikishe kwa habari ya imani walionayo, ndipo awaponye. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani inapimwa, imani na mzani, na mzani wake ni Yesu Kristo. Imani inapimwa kwa neno, imani inapimwa kwa matendo, imani inapimwa na Yesu Kristo mwenyewe. Kanisa, tusimame, tusimame kanisa.